Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kutengeneza cookies kwa njia rahisi sana. Kabla sijaendelea, usisahau kusubscribe na kulike Caro's Kitchen na kuangalia video zangu za nyuma. Basi mahitaji yako utatakiwa uwe na sukari gramu 80, unaweza tumia brown ama nyeupe ni sawa, na utatumia margarine yani Blue Band, Prestige ama butter yoyote gramu 120. Na mimi nimetumia mchapo, unaweza tumia mashine pia ni sawa, lakini hata mwiko, lakini mimi kwangu nimependelea mchapo. Na utakoroga mpaka uanze kuona mchanganyiko wako umekuwa mweupe, na utapokuwa mweupe basi utaweka yai, na mimi nimetumia yai moja katika vipimo hivyo kwa sababu sikutaka cookies zangu zinukie harufu ya yai sana, na nimeweka ladha ya strawberry. Unaweza weka ladha yoyote. Endelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka utapoona umeanza kutoa povu, utaweka unga wako, na mimi nimetumia unga gramu 200. Utaendelea kuchapa na hakikisha mchanganyiko wako hauwi mlaini sana wala mgumu sana. Ufuatilie vipimo vyangu na utapata matokeo kama yangu. Na baada ya kukoroga kama hivyo mnavyoona, mchanganyiko wangu sio mgumu sana na wala sio mwepesi sana. Na nitachukua spatula na piping bag yangu na pamoja na nozo. Jaribu sana kutumia nozo zinazotoa maua ya roseti ama lozi, na kisha weka ule mchanganyiko wako, ama tumia nozo yoyote kwa style unaotaka cookies zako ziwe. Mimi nimetumia 626 na nitaanza kutengeneza duara zangu kama hivyo mnavyoona, na hakikisha umeweka mbalimbali kwa sababu unapobeki cookies zako zinasambaa. Endelea hivyo mpaka uweze kumaliza mchanganyiko wako wote, na kama mnavyoona naelekea mwisho na naendelea tena kuwasisitiza, naomba muangalie video zangu za nyuma na pia muendelee kushare na kusubscribe. Na utajazia jazia pale ambapo pamebaki. Kama mnavyoona cookies zangu ziko tayari, na nitabeki dakika 20 moto wa juu na chini. Na baada ya hapo kama mnavyoona cookies zangu zimeiva vizuri na sijataka kuzipiga rangi sana, na ni laini na very crunchy na hazina ugumu. Na basi baada ya kupoa nitaweka kwenye bakuli. Unaweza tengeneza kwa staili hii na ukaongeza kokoa na ukapata za chocolate ama ladha yoyote unaoitaka. Baada ya hapo cookies zangu ziko tayari, na hata ukikata unaona kabisa ziko very very crunch. Basi hilo ndo lilikuwa pishi letu la leo. Bye bye na kwaherini.